Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Ibraah sasa hivi akamatiki kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na zawadi kubwa sana, amekuja na ngoma ya Perfume. Hii ni nyimbo ambayo inasemekana kwamba amefanya kazi na Mtanzania na tunaona ni new benga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwapa zawadi mashabiki zake. Tunajua ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana na nimekuwa ni miongoni mwa media ambazo nikileta habari kuhusiana na Chinga. Chinga ni msanii ambaye sasa hivi anajitegemea, ni solo artist ambaye anajitahidi kutengeneza hit song ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikibadilisha upepo wa muziki na ni new generation, katika kizazi cha Bongo Flava ambapo tunaona Ibraah amekuja na ngoma hii mpya, ninaita Perfume, lakini yeye mwenyewe ameweza kuimba hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story akaweka kipande cha video ambacho akicheza na watu nyuma, na sijajua kama ni ndo ngoma yenyewe video ama vipi, lakini inaonekana kabisa kwamba ni kazi mpya, yani ni ngoma mpya ambayo itakuja sasa hivi ku happen. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameelezea kwamba kutakuwepo na wimbo mpya hivi karibuni, au sio? Na kiukweli tunaona kuna watu kibao hapo nyuma na inaonekana watakuja kufanya kazi kubwa sana. Nadhani hii ni ngoma fulani ya mapiano ambayo inapigwa club, au sio, na watu watakuwa wana enjoy. Kumbuka ni ngoma ambalo linahusisha wale watu wa bata. Unaona kuna ngoma za bata, kuna ngoma za wastaarabu, afu kuna hit song, au sio? Sasa sijajua katika hiyo, maana alitutolea hit song, copy and paste ilikuwa ni hit song. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika new banger, akaweka champagne, akaweka cold ice, lakini pia akaweka dola, au sio? Na maana yake ni kwamba hii ni bonge moja la ngoma ambalo litakuja kutokea. Sasa baada ya kutangaza wimbo wake mpya au ujio wa kazi yake mpya Chinga, Ibraah, tunaona mashabiki nao pia wameweza kujaa kupitia upande wa comment. Mmoja akasema mpaka majogoo, au sio? Buja piano. Maanake sijajua, lakini nadhani atakuwa amefanya kazi pengine na msanii kutoka nje ya nchi, bado hajaweka wazi. Haya. Lakini mmoja akasema umetisha sana Abandi Baselivi Bandaya, sijajua anamaanisha nini, pengine itakuwa ni ngoma aliyofanya na msanii kutoka kule Burundi, ambapo wamekuja na kitu kipya. Mwingine sema hongera sana kaka, umeua goma lako, au sio? Inaonekana kabisa kwamba msanii huyu mambo yasiende mbali sana. Huyu ni Sat B Satura. Sat B Satura bana ni multi talent brand ambassador, wana expert yuko CEO wa Empire Venue, CEO wa MTRA, vitu kama hivyo. Sasa huyu ni msanii na ni msanii kutoka kule Burundi na amekutana na Ibraah, alafu akasema should I drop this? Maana ni kwamba hii ngoma itakuja kutokea sasa hivi sio? Na maana yake Ibraah atakuja kutoa kazi mpya na msanii huyu, au sio, kutokea pale Burundi. Inaonekana ni watu wana furaha sana, wana furaha sana na pia wameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu tunaona wamewagena champagne, tunaona nyuma kuna gari za kutosha pale, kuna GTR, kuna gari ambazo ziko vizuri zaidi. Sasa huyu ni msanii mwenye hit song kibao tu, ambapo tunaona ana support kubwa sana. Kwa mfano kuna ngoma inakuja na la Kirisese, au sio, yenye siku 9 jumla ya views milioni 1. Kwa hiyo huyu mshikaji yuko vizuri, wala sio ukinyonge, wala usimchukulie poa. Sasa kwenye maoni ya hii ngoma tunaona hapa Ibraah bana akakutana sasa na washikaji ambao kiukweli wana vibe kinoma noma. Mmoja akasema kwamba baka majogo, drop that. Mwingine akasema kwamba I like this guy Satura, tupe vitu baba, njoo uone bonge la jiwe umekufa.
Akamuita Pimbi. Pimbi ameitwa kwamba njoo uone bonge la jiwe ambalo limepikwa huku na Ibraah. Mwingine sema fire fire, mwingine akaandika akaweka hapa emoji za moto, afu sema drop the banger. Kwa hiyo Sat B amekutana na Ibraah sasa. Hey, wanataka kuja kutoa hichi kitu, inaonekana ni kitu hatari sana kwa mwenendo wa comment ninazozisoma hapa. Mwingine akasema kwamba Rekura, mwingine sema Buja Pione, piano kama piano fulani hivi. Kwa hiyo Tanzania na Burundi hapo wamekutana. We more than ready, tupe mzigo kiongozi. Mwingine akaja hapa akasema King Sat B hongera sana chuma. Mwingine Dekula Karabasase, sijajua anamaanisha nini, lakini na imani wa Burundi watakuwa wananijibu. King Buja Piano, yes we are King Satura. Mwingine sema Bombo Klati, mwingine sema moto tunasubiri kwa hamu uje utu, sasa unajua kingine hichi ni Kirundi. Sasa niachane na Sat B. Kwa nyimbo amefanya kazi na Sat B. Sat B ambaye ni msanii kutoka kule Burundi, na wamekuja kufanya kitu kikubwa sana. John Joe akasema kama akasema familia muda hautoshi vibes, Tanzania Burundian, oya Gang Empire. Mwingine akaweka emoji ya moto, nishike shemeji. Mwingine akasema kwamba Ibraah drop it bana, Ibraah drop it bana. Kwa hiyo ni bonge moja la ngoma ambalo kuna moja ama nyingine litakuja kutoka hivi karibuni. Mashampeni mo ndani sio mchezo. Mwingine anasema kwamba you kill the vibes bro. Mwingine mjukuu wa Simba anaanza fata kodi za babu. Mjukuu wa Simba. Chinga la moto sana bro hili. Ha, Prince Ibraah you are up boy. Mwingine anasema okay, wa Mirembe, wa Mirembe umetisha sana, mjukuu wa Diamond ushapotea mdogo wangu. Mwingine akasema kwamba Chinga and Sat B ni bonge moja la kazi. Mwingine akaja hapa akasema oya gang familia, mmetisha sana, oya we humo tu. Mwingine hiyo hayo masketi mnayashona wapi wanangu? Mwingine sema chinga, chizi. Mwingine sema kwamba nashindwa kuelewa we ndo yule Ibrahim au Ibraah wa Konde Gang, yani kakulisha hadi msanii wa Doto Magari dogo, pambana tuone ukali wako. Mwingine anasema kwamba fundi simu China ameshinda, ametisha sana Ibraah. Hiyo ni fundi simu anamsupport Ibraah na kusema ametisha, hit song coming. Mwingine akaja hapa akasema kimeumana. Haya, mwingine anasema kwamba mtoto wa Mtwara, tupe burudani. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.